A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amantu billahi rabba wa kafartu bil jibti wat taghuti wastamsaktu bil urwati al wuthqa la infisama laha wallahu samii'un alim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunajji qailuha ila jannati na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakna ala mahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna fi taqwahu salahu dunya wal akhirah wa man ittaqahu waqah. Wa tazawwadu liyawmil mi'ad fa inna khayra zadi taqwa. Inna lilmuttaqina mafaza hadaika wa anaba wa kawa'iba turaba wa ka'san dihaqa. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma najina minha ya rabbal alamin. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani haifichiki kwetu sisi kwamba tunaishi katika masiku ambayo kwamba ni bora, masiku ambayo kwamba ni matukufu. Ikiwa hiyo ndio hali, wema waliotangulia katika desturi zao walikuwa wakiadhimisha mafungo matatu ya kumi, kama nilivyozungumzia hapa. Al-Imam Al-Marwazi alipokea katika kitabu yake Qiyamu Layl, anasema kanu ay salafu salih yuadhimuna thalatha asharat, walikuwa wakitukuza mafungo matatu ya kumi. Yani ukisikia yuadhimuna, bimaana walikuwa wakijitahidi kuleta ibada, bimaana hizi kumi tatu walikuwa haiwaiachi. Kwanza kataja akasema al-ashra al-awakhir min Ramadan, kumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii kumi wema waliotangulia walikuwa wanaifanyia kazi, walikuwa wanajitahidi kufanya ibada sampuli mbalimbali, watu wakijikaza, yani kuzidisha kwa kadri ya uwezo wao. Pili asema wal ashra al-awwal min Dhul Hijja, na kumi ya mwanzo katika mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Ndio moja katika wanachuoni anasema wengi katika watu ujitahidi katika kumi ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hii kumi ya mwanzo ya Dhul Hijja wengi katika watu hughafilika. Ndio palipokuja kati ya hizi kumi mbili gani bora, kati ya kumi ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumi ya mwanzo ya mwezi wa Dhul Hijja, katika hizi makumi mawili gani bora? Bali maulama wakazama wakajitahidi kuleta alfasl, wakaleta tafsil ya hali ya juu kwamba katika hizi makumi mbili hii kumi ambayo kwamba tuko ndani yake mchana wake ni bora kuliko mchana wa kumi ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bali usiku wa kumi ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wa hizi miezi ambayo kwamba tuko ndani yake. Kwa hiyo inamaanisha hii kumi ya Dhul Hijja mchana yake ina uzito kuliko mchana wa ile kumi ya mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo kama hiyo ndio hali, basi bila shaka lazima binadamu huyu Muislamu ajitahidi. Ndio kasema pia vile vile wal ashra al awwal min shahri la al Muharram, na pia kumi ya mwanzo ya mwezi wa Muharram wema waliotangulia pia walikuwa wakiadhimisha. Ndio Sheikh Abdul Razzaq al-Badr anasema kwamba hii kumi kwamba tuko ndani yake, asema ya ma'shara al-ibad inda salaf sha'nan 'aziman wa makanatan 'aliyya, yani hii kumi tuko ndani yake, wallahi kwa wema waliotangulia ilikuwa na maana sana, sha'nan adhima, maana walikuwa wakiitukuza kisawa sawa. Ndio anasema wakanu yajtahiduna fi ashri Dhul Hijja, wakijitahidi katika hii kumi ya mwanzo mwezi wa Dhul Hijja ibadatan. Ukisikia kufanya taadhim maana yake ni kufanya ibada. Wa taqarruban ila Allah, na kujikurubisha kwa Allah.
Azza wa Jalla kwa sampuli zote za ibada. Pia ijtihadan adhima, na walikuwa wakiongeza ijtihadi ya hali ya juu, kwamba hii kumi tuko ndani yake, mtu akajitahidi kwanza akawa anaipata swala ya jamaa. Hii kumi ambayo tuko ndani yake akajitahidi hata qiraa ya Qur'ani pia akajitahidi kuisoma kwa kuwa ilikuwa na uzito. Pia sema faqad kana Sa'id bin Jubair, angalia katika wema waliotangulia Sa'id bin Jubair rahimahullah ta'ala, fi ma rawahu ad-Darimi fi sunanihi, anasema idha dakhalat al-ashr. Sa'id bin Jubair ilikuwa ikiingia hii kumi ambayo kwamba tuko ndani yake, al-ashr awwal min Dhul Hijja, alikuwa akifanya nini? Alikuwa anasema ijtahada fiha ijtihadan shadida, yani alikuwa akijitahidi sana, jitihada ambayo kwamba ni zaidi ya masiku mengine, mpaka angalia, yani kuona namna gani alivyokuwa akijitahidi, hata ma yakadu yaqdir, ay min shiddati al-ijtihadi rahimahullah, mpaka wakati mwingine ilikuwa ni kana kwamba analemewa, kuonesha kwamba huyu jamaa huyu alikuwa anafanya jitihada sana. Ndio sisi tunasema bana, wallahi kumi kama hizi, yani wewe hii mwaka huko una hakika utapata mwaka mwingine? Bila shaka hauna uhakika. Ndio katika maulama wakizungumzia hikma ya kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee ashhurul hurum, kuna faida gani hapo? Ukichunguza vizuri wewe ukiona kwamba tukianza mwaka tunaanza na mwezi mtakatifu Muharram, katikati pia kuna mwezi mtakatifu, kisha tukimaliza mwaka kuna miezi miwili zinafuatana, Dhulqa'da na Dhul Hijja. Kwa nini? Maulama anasema hii ni hikma, bali hii ni rahma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa kuwa huyu binadamu huyu anapoingia mwaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akampatia mwezi mtakatifu, bali hiyo mwezi ndani yake ikiwa atajitahidi kisawasawa na ibada, ikafika katikati kuwa akamletea na ingine, mwisho pia akafunga mwaka na nini, na hizi miezi amekwamba ni matakatifu, miezi amekwamba ndani yake mtu akifanya amal Allah Subhanahu wa Ta'ala anamlipa. Wanasema hii ni rahma, ni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, kwa kuwa umma huu licha kwamba ndo umma ya mwisho kutumwa, lakini kesho siku ya kiyama ndo atakuwa wa mwanzo kuingia peponi. Kwa kitu gani? Na ukiangalia hiyo umma, a'maruna baina 60 wa 70, miaka zetu ni baina 60 na 70. Lakini kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hiyo umma ndio itakuwa ya kwanza kuingia peponi. Kwa kitu gani? Kwa hizi amali mudhaafa, amali ambayo kwamba mtu analipo maradufu kwa hizi miezi ambayo kwamba tunakuwa tuko ndani yake. Wallahi ukumbusho wetu ambao kwamba tutakumbushana sisi tukijua kwamba hii ni mwezi wa Dhul Hijja. Kwa hivyo kuna ibada kubwa, ibada tukufu, ibada ya hija ambayo kwamba inafanywa. Ndio tukasema tukumbushane zile faida inayopatikana katika hii ibada ya hija. Faida kwa wale ambao kwamba wako huko na kwa faida kwa wale ambao kwamba sisi tupo, kwamba hatujaenda. Ndio tunasema alhajju ila baitillahi alatiq, kwenda kufanya hija katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-atiq bimaana alqadim, sha'airun wa mashairun, ndani yake kuna alama kubwa za dini. Mtu akitafakari kisawa sawa, yani itakuwa ndio sababu ya huyo mtu kuona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akitafakari kisawa sawa hizi mambo yote ambayo kwamba vitendo vyote ambavyo kwamba zipo katika hija, akaziangalia kiuzuri, bila shaka huyo mtu atanyongeka, huyo mtu atarudi nyuma, huyo mtu ataona kwamba wallahi yeye si lolote. Ndio hii risala iliandikwa na Sheikh Ahmad Al-Jazair. Tutakumbushana kumbushana mpaka insha Allah pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Qala Allah Azza wa Jalla, asema akimwambia li khalilihi Ibrahim, akimwambia kipenzi chake Ibrahim. Na Ibrahim huwa abu tauhid, huyu ndio baba wa tauhid. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wa ala nabiyina as-salatu wasalam, na pia kimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adhin fi nasi bil haji, waelezee watu bana, waambie watu bil haji, kwa hii ibada ya haji, yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, kwamba watu hawa watakujia kwa miguu, watakuja wengine wamepanda vipando, na watakuja katika sehemu mbali mbali. Ibn Kathir akifasiri aya anasema, angalia, fadhakara annahu qal ya Rabb, pampokewa kwamba mtume akamwambia Allah, Kaifa uballighu nnas, vipi nitawafikishia watu bwana? Waadhin fi nnasi ni amr, wal amru yaqtadi alwujub, ikuja amri lazima basi uitekeleze, na Allah ndio amemwamrisha waadhin, watangazie watu ibada ya hija. Kwa Ibn Kathir asema fadhakara na qala ya rabbi kaifa uballighu nnasa, vipi nitawafikishia watu, vipi nitawaelezea watu? Wa sauti la yanfadhuhum, na sauti yangu haiwezi kuwafikia. Man yakulu hadha? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Faqal, kaambiwa nadin, wewe ita, nadin, wewe ita, wa alaina albalagh, na ni juu yetu sisi kufikisha. Allah anamwambia mtume wake wewe ita, kisha kufikisha hiyo sauti hiyo, si tutafikisha. Kisha asema faqama ala maqamihi waqal, mtume anatekeleza amri ya Allah, ya ayuha nnas, enyi watu, inna rabbakum qad ittakhadha baitan fahajjuhu, Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia nyumba amekwamba ni Kaaba, fahajjuhu, fanyeni hima mwende mkafanye ibada ya hija. Amri hiyo. Fayuqal innal jibala, angalia pana sehemu, angalia, innal jibala, hakika ya milima, tawadaat, ilinyenyekea, hata balagha sauti arja al-ardi, mpaka sauti zikafika pembezoni mwa dunia. Ukubwa wa Allah. We ita, alafu sisi wa alaina albalagh. Kwa hivyo kwanza aliponadi innal jibala, milima yote tawadhaat, ilinyenyekea. Kwa hivyo hata balagha saut arja al-ard, ikawa ndio sababu ya sauti kufika pembezoni mwa ardhi, ikaenea sauti. Si hayo tu, kisha waasmaa man fil arhami wal aslab, si hayo tu, mpaka wakasikia wale ambao kwamba fil arham, katika matumbo ya mama zao walisikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiita katika hii hija. Wal aslab, mpaka wale ambao kwamba walikuwa katika migongo za mababa zao walisikia Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri ambaye kwamba alimpatia mtume wake, wa adhin fi nas, wa ukiwadhinia sisi, ukiwaelezea sisi ndio wenye kufikisha. Kisha asema wa ajabahu kulla shay'in, kila kitu ambaye kwamba ilisikia hiyo sauti, ajaba ilitikia, min hajarin, mawe, wa madarin, mpaka matope. Madarin ni ile matope ambayo kwamba imekanyagwa kanyagwa kisawasawa, ilisikia. Wa shajarin, mpaka miti. Wa man kataba Allah an yahuja ila yaumi alqiyama, na wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni daa inaendelea mpaka siku ya kiyama, yule kwamba Allah atamjalia akamwandikia afanye hija, basi Allah atakuwa amemjalia kufanya hija mpaka siku ya kiyama. Kwamba ilitikia vipi? Labbaik Allahumma labbaik, kalia bana, labbaik Allahumma labbaik, kwamba tunakubali bana, inaitikia hii wito kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuitikia watu. Hadha madmun ma warada an Ibn Abbas, imepokewa kwa Ibn Abbas wa Mujahid wa Ikrima wa Sa'id bin Jubair wa ghairu wahid bin Salaf, wallahu a'lam. Qala Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu, Abdullah ibn Abbas anasema lau ya'lamu almuqimuna, lau watajua hao majamaa ambao kwamba hawajaenda hija, sisi ambao kwamba tuko hapa, ma lilhujjaj, yale ambao kwamba hao wenye wanafanya hija wakunayo, min alhaqi, katika haki, la atauhum hina yaqdimuna, tungewaendea pale wanaporudi, hata yukbilu rawahilahum, mpaka tuwapokee hiyo msafara yao wanapokuja, pia sisi twende tuwapokee, kuna ile haki ambayo kwamba wakunayo. Kwa nini? Liannahum wafdullah, kwa kuwa hao ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, mahujaji ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala, min jamii nas, kwa watu wote. Kwa hivyo inaonyesha bwana, Allah akikuwafikia uende kufanyia ibada, bila shaka wewe utakuwa katika sehemu ambayo kwamba ni sehemu adhimu, wewe utakuwa katika, wewe utahesabika katika wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Rajab anasema Al-Hanbali rahimahullah, man fatahu, sisi ambao kwamba tuko hapa sasa, man fatahu fi hadha al-am, yule ambaye kwamba imempita hakuweza hii mwaka, alqiyamu bi Arafa, hakuwa na uwezo wa kwenda kusimama Arafa, bi maana hakuwa na uwezo wa kwenda hija, afanye nini? Falyaqum lillahi bihaqqihi alladhi arafa, ni asimame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuchunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, bihaqihi alladhi arafa, kwa haki ambayo anatambua Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha. Ujenda Arafa ufanye nini? Wewe ukuweza kwenda kusimama Arafa, basi wewe simama, angalia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man ajiza anil mabiti bimuzdalifa, yule hakuweza kwenda kulala Muzdalifa, sisi sasa falyubit azma, ni ailaze azma yake kwa kitu gani? Ala taati llah, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala.
Weka azma. Na tunasema siku zote azma sawa ya kikweli kweli huwa ndio sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfungulia mtu kama huyo. Ndio Mtume sallallahu tumesema katika moja katika hadithi yake alikuwa akiomba, katika dua zake alikuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka athabata fil amri wal azimata ala rushdi, kama sijakosea. Kuna muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie msimamo. Kwa sisi ni binadamu. Leo ukiamka unaamka na nguvu, kesho umechoka. Kwa hivyo unahitajia dua. Si nguvu zako bwana, si akili yako. Kwa kweli kwa ni nguvu zako, sisi wote mko tumejaa misikitini hapa. Lakini hii wataka nini? Taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii pia itaka dua. Mtu asijiegemee bwana, kuna mimi najiweza, ibada nitafanya, la. Kwa hivyo ikiwa hukuweza kulala Muzdalifa, bas falyubit azmu ala ta'ati Allah wa qad qaruba wa azlafa, na tayari hiyo azma ambayo karibu na yeye ya taa, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sema waman lam yumkinuhu alqiyam bi arja'il khayf, yule kwa Mungu hataweza kusimama misikiti ambayo kwa inaitwa Masjidul Khaif, hakuweza karibu na Arafa, falyaqum lillah, basi ni yeye asimame kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalie mipaka bado ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raja wal khawf, kwa kuwa na raja na kuwa na hofu. Na hizi ni katika nguzo mbili. Binadamu siku zote Muislamu anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala khaufan wa tamaa. Khaufan, wewe unaogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamaan, unatamani kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbili. Usishike moja uache moja. Ukashika tu tamaan tu unaogopa, unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka tu pepo tu. Lazima uwe na katika hii daraja baina al-khawf war-raja. Huku khaufu unaogopea nini? Adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raja, watarajia kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea Ibn Rajab anasema man lam yaqdir ala nahri hadihi, huko na uwezo bwana wa kuchinja, umeshindwa kabisa kuchinja. Wapi hadi? Wapi inakusudiwa? Kule katika ibada ya hija bimina, hukuweza, bimaana huyu ajenda hija afanya nini? Falyadba hawa, basi ni achinje hawa, matamanio. Na binadamu yale ambayo kwamba inamwangamiza, mambo mawili ndo inafanya moyo wa binadamu inakuwa dhaifu. Binadamu moyo wake unaangamizwa na kitu inaitwa itibaul hawa, mtu kufuata hawa, matamanio ya nafsi yake. Na hii hawa inatokana na shahwa. Na hii hawa na shahwa, sababu kubwa ya mtu kufuata matamanio ya nafsi yake huwa nini? Ni mtu kutanguliza matamanio, kutanguliza shahwa yake dhidi ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, yale ambayo kwamba inaangamiza, maradhi ambayo kwamba inaangamiza moyo wa binadamu ni mtu kufuata kitu inaitwa shubha. Shubha ni kitu ukiona unaona inakaa ni katika dini lakini si dini. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe angalia hii moyo wa binadamu kwa Mwenyezi Mungu ameiumba, yani ameijalia katika hali ya ajabu kwamba hii moyo, ugonjwa ambao kwamba inasibu, ugonjwa ambao kwamba unasibu na kuiharibu moyo wa binadamu, hizi maradhi mbili, maradhi shubha na maradhi shahwa. Shahwa hii ambayo kwamba mtu anajikuta ameingia katika shahwa, sawa sana ni wa mtu kuanga, wakati mwingine kusahau, akasahau nini? Akasahau Allah Subhanahu wa Ta'ala na akasahau mpaka wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akaanguka katika shahwa, bali akafanya shahwa ndio kama Mungu wake. Kenya kwamba moyo wake unamwambia haangalii mpaka wa Mwenyezi Mungu. Hizi vitu mbili zinafanya moyo wa binadamu bana, moyo unadhoofika. Lakini tiba yake, hizi magonjwa mbili, tiba yake ni moja tu. Imamu Saadi anasema i'lam anna afdalal minan ilmun, tambua kwamba zawadi kubwa kwa Mwenyezi Mungu atakupatia ilmu ni elimu. Elimu gani? Ni usome pengine hapo uambiwe ni profesa, uambiwe ni daktari? Hapana. Elimu ambayo kwamba yuzilu anka, elimu ambayo kwamba itaondoa katika moyo wako vitu viwili. Kwanza itaondoa katika moyo wako shaka na itaondoa katika moyo wako adaran. Dara manake kutu. Kutu imeshikishwa na nini? Na wewe kufuata hawa, matamanio ya nafsi yako. Kwa hivyo elimu itakuonyesha hii ni sawa ukafanya, hii si sawa ukaacha. Elimu itakuonyesha hii ni shaka ukaachana nao, ukafuata njia ambayo kwamba ni ukweli. Na hii yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura ambayo kwamba tunapenda kuisoma kila siku ya Ijumaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia hao wenye Kujitahidi na kupata tiba ya hii magonjwa mawili, ugonjwa wa shahwa na ugonjwa wa shubha. Anasema nini? Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Subra. Katika shahwa kawa na subra yani. Kwa sababu nimeacha sababu ya Mwenyezi Mungu. Na wallahi mimi nakwambia yani, ukiacha kitu chochote kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu hukupatia badali. Nini badali? Badali ni umepoteza shilingi 10 wakuja kuokota 1000 ama 2000, hiyo ndo badali. Yaani umeacha, mimi nimeacha lillah. Siangalii watu, siangalii nani, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupatia badali. Angalia kisa cha watu wa pango, hali zao zilikuwa vipi? Ashabul ghar. Jamaa wanasafiri safiri, mvua kidogo wakaingia katika pango. Kuingia fatabaqa alaihimul hajara, mawe kaziba. Sasa tukasema jamaa tufanye nini bana? Kila mtu jamaa pitiki, pango imeji na hakuna kusaidia isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye nini? Sasa mmoja akasema tufanye tawasul. Kwa kitu gani? Kwa amali zetu ambazo kwamba tumezifanya. Na hii tunasema ipo. Siku unaweza kaa kando huko sema Mwenyezi Mungu, niliacha hii kwa ajili yako. Iftahali, nifungulie. Sasa wewe, hii ni kama homework, wewe chukua, wewe angalia. Leo ukifanya tawasul utasema ulifanya nini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na uliacha nini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ulifanya nini kwa ajili ya Allah? Tawasul, Mwenyezi Mungu nifungulie, na uliacha nini kwa ajili ya Allah? Kwa hivyo jamaa kila mmoja akafanya tawasul yake. Yule akasema na mimi nilikuwa na mama, nilikuwa na bibi kadha wa kadha, na yule akasema nilikuwa na msichana. Chana nilikuwa nimempenda. Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema nilikuwa namkatia. Na tupangeli ngeli yaingiani. Mpaka mwisho nikapata fursa. Fursa gani? Kuna siku alikuwa na haja. Yani alishikwa na tabu, alikuwa katika njia ambayo kwamba hakuna wa kumsaidia isipokuwa mimi. Nikasema hii ndio opportunity. Nipe nikupe. Nipe ni hizi ndio fursa. Kwa sisi mbarubaru tukipata tunaitumia vizuri. Mzee Moha nasema huachi bana. Golden chance jamaa, nimemuinda miaka ngapi nimemuinda. Kwa hivyo anataka mimi nitampatia na nipatie matlabu yangu. Lakini angalia wewe. Jamaa anasema msichana kona sina njia nyingine. Kabidi akubali tu. Lakini angalia mwisho, kabla ya jamaa wanasema baina yake na kufanya ile kitendo, msichana akamkumbusha ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu, na ufanye nini? Na uichukue pete kwa haki yake. Jamaa anasema aliponiambia hivyo nikaacha. Ndio wewe angalia wale watu saba ambao kwamba watakuwa chini ya kivuli ambapo kwamba Allah atakiumba. Hatusemi kivuli Allah. Wale watu kwamba watakuwa chini ya kivuli ambapo kwamba Mwenyezi Mungu atakiumba, si kwamba pata kuwa na kivuli isipokuwa kivuli ya Allah. Miongoni mwao ni mtu. Mtu yupi huyo? Mtu ambaye kwamba aliitwa na mwanamke. Si mwanamke tu haya, hapana. Dhata jamali na mansabin, mwanamke mzuri, mwanamke mrembo. Si mrembo tu, uzakuwa ni mrembo na mfuko imetoboka, lakini wa mansabin alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba anazo pesa. Lakini akasema nini? Inni. Anasema pia opposite yake. Wewe ni barubaru na pesa zako, ukienda kwa muita binti, binti akamwambia mimi naogopa Mwenyezi Mungu. Sawa. Kwa hivyo hii inaonyesha wallahi mtu akiwa atafanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu au akaacha kitu kwa ajili ya Mwenyezi, hakuna mtu ana shida. Kila mtu hapa ana shida yake. Kila mmoja anajua shida yake. Hii kumi tuko ndani yake ndio fursa. Tawasul kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, hii nilifanya kwa ajili yako, hii niliacha kwa ajili yako, nifungulie mambo yangu. Fanya mambo yangu yawe mepesi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawasifu, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru, wakafanya subra upande wa shahwa, wakajizuia nafsi yao, kisha wakanu biayatina yuqinun, ile shaka walikuwa nayo ikabadilika tena si shaka, wakawa na yakini ya kisawasawa. Nini? Kwa ilmu kwamba walipata. Kwa hivyo hao Mwenyezi Mungu akawanyanyua daraja. Waja'alna min a'imma, bimaana wenye watu wana wao ndo kudwa, kila mmoja kuwa kama ule. Fuata yule kudwa katika mujtama. Kwa kitu gani? Kwa kusubiri katika shahwa na kuwa na yakini wakati wa shaka. Na wallahi sisi zama tuko ndani yake saizi, Gen Z, tunaita Gen Z. Kitu kinatuangamiza sisi ni shahwa. Na shahwa yetu ni yani imefikia sehemu ambayo kwamba ni hatari. Kwa kuwa ukiangalia Gen Z saizi, ukichukua hii simu ndio nasema hii simu wanasema duhadaini. Simu hii ina ncha mbili. Namna utakavyotumia nitakusaidia.
Ukitumia kwa kheri utafaidika sana, ukitumia kwa shari utatumbukia. Leo kuna app inaitwa TikTok. Na hii TikTok kama una chunga chunga, kama uka TikTok wewe ni mzee na heshima yako, usifungue kwa gari, utaibika. Utafungua pupu, unakuwa umekaa na mtu na heshima zake, ukiscroll vitu zinakuja, utashindwa tena, utaangalia hapo na kumbe hujazima. Faida inayopatikana kwa TikTok ni chache, basi tunaitumia katika njia ya mafsad. Bali kuna baadhi za vitendo ilikuwa ndio sababu za kaumu kuangamizwa. Sasa hizi ndio sisi ndio alama zetu, ndio shiari yetu. Ingia katika TikTok unapata kuna ma call girls. Zama za nyuma ilikuwa hakuna. Hii ni kama kutangaza ukahaba. Kama TikTok leo ukiingia unapata kuna kitu inaitwa spa, SPA. Spa nini? Ukitaka kufanywa massage nini nini yote, CDs massage yote utaenda. Shahwa, mtoto na haina shida, wacha niende. Ameacha bibi yake nyumbani. Lakini wacha nifuate matamanio ya nafsi yangu. Kwa nini ameona advert? Kuna advert na inakuwekea hapo link ya WhatsApp, ukifinya tu kama kuna watu wachelewi kukujibu kushinda hata watu wa Safaricom ni hao. Ukifinya tu, how can I help you? Ukaletewa menu, wewe mwenyewe chagua. Unataka mchele kabichi, unataka githeri, unataka nini kulingana na pesa yako. Jamani, ni hatari. Sababu hii generation ni generation ambayo kwamba hatujui tunaelekea wapi. Ndio wema waliotangulia walikuwa wakiwashika sana mabarubaru. Bako wanasema barubaru ndio umma. Ndio wakisema ukitaka kuona future ya mujtama, angalia mashababu wanafanya nini. Ikiwa mashababu unajihusisha na elimu, fahamu kwamba hiyo generation kuna faida. Elimu zote, elimu ya dini na dunia. Wakajikaza, jua kesho kuna future. Lakini ukiona generation, misikiti unapata ni mabuda, wazee, jua generation ina noma. Kesho hapata patikana na mtu atakuja hapa misikitini. Kwa hivyo simu hii leo mtu ako tayari anaweza kaa na simu kutoka asubuhi mpaka jioni, usiku asilale. Bali usingizi inakuja wakati gani? Wakati inaadhiniwa adhana ya asubuhi. Salatu khairu minan naum, na ule shetani anakuambia usijali, una dakika tu ngovo ya kulala. Hiyo dakika ngovo ukijiingiza ukijifungua ni saa 7. Ni saa na ukisema sasa nitaswalia dhuhuri ama nitaswalia asubuhi. Wengine yeye inaenda kabisa. Kwa hiyo simu hii wallahi ndani yake imejaa maafa. Maafa ni makubwa zaidi. Wale maulama wameizungumzia. Leo zile mambo kwamba ilikuwa ni haramu, mambo ya kina LGBT. Kaumu Lut waliangamizwa sababu ya hii. Na watu hawajui Kaumu Lut waliangamizwa kwa makosa mawili. Kwanza mambo ya sihaq, lesbianism. Na pili gayism. Hiyo ndio ilifanya Kaumu Lut wakaangamizwa. Kwa hivyo leo una mtoto wako nyumbani, una msichana wako, una msichana wangu ni mzuri, huyu haendangi nje bana. Usijai muona nje, lakini hapa umemwekea wifi na umemletea na simu. Mali anachokora Allahu aalam. Akiingia Telegram, akiingia wapi? Kumbe ndio hiyo. Hizi vitu ambazo kwamba ni kitambo ilikuwa ni aibu, huwezi kusema mbele ya wazazi. Baadhi ya matamshi ilikuwa huwezi kuzungumza mbele ya wazazi. Siku hizi imekuwa ni jambo la kawaida. Kwa ukipanda hizi nganya zetu, ukitoka hapa hiyo muziki yote ya nganya mtoto anakuimbia. Ukuja kuitafsiri unashika mdomo na masikio. Yaani zinaa, uzinifu tupu. Sawa. Kwa hivyo inamaanisha shahwa ndio imekuwa inatawala. Na hii kuonesha kwamba itu katika akhiri zaman, zama za mwisho. Kwa hivyo hizi zama zile zama za fitna, na fitna kubwa hapa ni fitna ya shahwa. Msichana aoe msichana mwenzake, hiyo katika sheria hakuna. Mwanaume aoe mwanaume mwenzake, katika sheria hakuna. Bali kaambia qaumu Lutin, sababu kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuangamiza ilikuwa ni, bali ajabu ni kwamba wewe angalia, wewe ukisoma vile qaumu Lut waliangamizwa, ndani yake kuna ibra. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia mawe, na kila mawe ilikuwa imeandika jina ya mtu, kwamba hii hijara mambudin, kila hijara, kila hajar, kila mawe imeandikwa kwa baina ya fulani na fulani na fulani. Ndio katika tafsiri ya Qurtubi anasema kuna mmoja katika watu wa qaumu Lutin ambaye kwamba alikuwa ameandikiwa adhabu, alikuwa ametoka kwenda Maka biashara, kwa vile mawe kakawa tu inamsubiri. Falamma raja, aliporudi mawe ikamgonga. Angalia vile aliangamizwa. Na hiyo kitendo ndio leo siku hizi ndio imekuwa ndio shiar. Sawa. Namshi ya jamaa. Malam yusalli, malam yasilu ila albayt, yule ambaye kwamba Hakufika bana Baitul Haram, hakufika Maka. Li'annahu minhu ba'id, labda ni mbali, hana uwezo. Falyaksud rabbul bait, amkusudie Allah. Allah ndiye ameumba hiyo Kaaba, haukuwa na uwezo wa kufika. Kwa hivyo mkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Fa innahu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na wewe zaidi kushinda nini? Kushinda hii mshipa ambao kwamba iko hapa. Allah yuko karibu na wewe zaidi hii mshipa yako hii, hablil warid. Kwa hivyo mkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile katika miongoni mwa zile ayati za saum, wale majamaa walipomwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipomuuliza aqaribun rabbuka sanunaji am ba'idun sanunadi, Mola wako ako karibu tuongee na yeye ama ako mbali tumuite? Mwenyezi Mungu akajibu nini? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wako hao wakiniuliza wakuuliza kuhusu mimi waambie fa inni qarib, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi namjibu mwenye kuniita au mwenye kuniomba wakati atakaponiomba. Falyastajibu li waliyu'minu bi, sharti tu falyastajibu li, ili dua ikubalike. Kisha katika njia ambayo kwamba ni sawa, njia ambayo kwamba itakuwa ndio sababu ya dua yako kukubalika. Waliyu'minu bi, na pia waniamini. Fupi tu hayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu. Sheikh anaendelea anasema bwana, amma baada fa inna Allah tabaraka wa ta'ala sharafa baita, Allah subhanahu wa ta'ala ametukuza nyumba yake al-atiq, nyumba ya zamani, wa adhamah, kisha waj'alahu mahallan aminan, akajalia ni sehemu ya amani. Na hii ni kwa dua ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, Rabbi ij'al hadha albayt amina, Mwenyezi Mungu jalia hii nyumba iwe na amani. Ndio sisi tunasema katika kaida, katika nidhamu ya Kiislamu, sawa, amani ni neema muhimu sana. Na wewe ukitaka kujua amani ni neema kubwa, wewe angalia mandugu zetu Palestina. Yeye hajui muadhini, hajui mwenye kukimu, hamna amani. Ndio ukiona katika hii dua ya Ibrahim alayhi salatu wasalam, mpaka alitanguliza kuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampatie neema ya amani, kisha ndo akaomba tena masala ya akida, wajnubni wa bani an na'budu al-asnam. Kabla tauhid akaomba nini? Amani. Kwa kuwa kama hakuna amani, huo Mungu ataabudiwa vipi? Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Baada ya nini? Baada ya kuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hadha albaiti amina, ijalie nyumba hiyo ina amani. Mpaka leo unapata Maka kuna amani, na amani walai neema kubwa. Ndio katika akida yetu sisi tunasema mtu ambaye kwamba anataka kuleta fauta, hii neema ya amani ikosekane, kwanza kwa kuleta porojo, pili kwa kutowatii watawala, kwa kuwa usipomtii mtawala wewe ndio kufungulia watu shida. Kwa kuwa mtawala yeye anatiiwa maadamu hata kuamrisha maasi. Ndio tunasema asami wa taa alal wulati umur, ni kusikiza na kutii kwa hao ambao kwamba ni watawala wetu. Wakisema hatutaki kitu fulani, tax tutatoa hapo, sisi asamu wa taa tunatoa. Hatushiki mabango barabarani, haki yetu, haki yetu, haki yetu. Wakifungulia simba wangapi wataumia? Watu watapigwa. Akina dada, madada zetu pia watanajisiwa. Nani amesababisha? Wewe. Kwa hivyo amani jamani, kitu moja muhimu sana. Pili, Ibrahim alayhi salatu wasalam kabla ya kuomba riski aliomba amani. Ndio akasema nini? Warzuq ahlahu minat thamarat. Kabla riski ya amani ipatikane. Kwa kuwa alijua bila amani hii riski itapatikana. Angalia tazama za uchaguzi hapa. Ile duka ni mlango kama hizi, lakini mwenye duka anafungua kadirisha tu. Akisema mbio mbio amefunga. Na pia sisi tuliona namna gani kwa siku mbili tatu ile hofu ilikuwa imetanda. Na pakiwa kuna vita, hakuna amani, kwanza chakula kitapatikanaje? Watu hawataenda makazini. Maduka yatafungwa. Kutakuwaje? Kwa hivyo amani jamani kitu muhimu sana. Mahalan aminan tushtaqu ilayhi arwah almu'minin. Tushtaqu, wanatamani. Kila mu'min bana anatamani kwenda wapi? Maka. Unaona siku hizi mtu akienda katika ibada ya hija, kubwa zaidi yenye kwamba atakuja nayo ni kwamba galari yake imejaa picha. Ameenda hija, kubwa zaidi ni galari imejaa nini?
Hapa lilikuwa Mina, hapa ndo Muzdalifa, hapa ndo hapa. Manake akwenda ibada bana. Na hii ibada ukipata nafasi kama kwa kuwa ni hamu, kila mmoja anataka kwenda huko, ni mtu atekeleze nafasi kisawa sawa. Kwa sababu watahinu ile nufusul muslimin. Tahinu bi maana mtu analia kwa hamu, anatamani wapi kwenda katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema walau taraddadat ilayhi sinina ba'da sinin, hata kama ataenda miaka baada ya miaka. Asema istijaba minhu subhana, kuitikia dua ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mtu kama huyu lidua nabii Ibrahim, kwa dua ya mtume wake Nabii Ibrahim alayhi salam, wa ala nabii na salatu wasalam, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim. Dua aliomba, faj'al afida, jalia watu wawe wanakuja hapa katika Maka. Tunasema bana, tukiangalia tourism hakuna nchi ambayo kwamba ina matourist wa ibada wengi ambao kwamba wanafika kama nchi ya Saudia, sana Maka. Na hawa watu hakuna siku watasema mko wengi bana. Allah anajua hikma yake. Hawa watu wote hiyo sehemu tu watakula, watakunywa, watafanya ibada. Sawa. Kwa nini katika dua fajala fidatan minan nasi tahwi ilayhim, kisha sema falam yanqati alwafiduna ilayhi mundu rafa alkhalili qawaida hadhihi albinaya, hawajawacha watu kwenda hija tangu Ibrahim alayhi salatu wasalam aweke msingi wa hiyo majenzi, wa hiyo ujenzi, wa ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Sema dhalika kulluhu min alhikam, ndani yake kuna hikam, wal lataif wal asrar, pia ndani yake kuna siri nyingi. Ashayul qatir famin dhalika, miongoni mwa siri hizo na hikma ambayo kwamba inapatikana katika ibada. Kwanza anasema moja kubwa zaidi, tahqiqul ubudiyyati lillahi azza wa jalla fil ardi wa fil baitil haram. Kubwa ni kuihakiki ubudiyati lillah, kwamba ibada ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuihakiki ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, fil ardi, katika ardhi, wa fil baitil haram, na pia katika nyumba yake tukufu. Ndio maana anasema miongoni mwa durus kubwa, mazingatio kubwa inayopatikana katika ibada ya hija ni kuinyanyua bendera ya tauhid. Qala Rabbul Alamin, anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala wa kuumba hizi viumbe viwili si lingine illa liya'budun, isipokuwa tu ibada. Mfanye ikhlas katika ibada. Kisha sema walamma kana tauhid ruhul hajj, ilipokuwa tauhid ndio asli ama ndio roho ya ibada ya hija, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'a, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kwa hivyo hii ibada kubwa ni kuisimamisha bendera ya tauhid, kuisimamisha bendera ya akida. Na tukasema leo kwa kuwa shahwa imezidi, mtu akapatwa na mtihani kidogo, akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, akamwende kwa washirikina. Mambo yako unaona haiendi yendi, ukasema ai bana, nimekaa siku mingi mambo yangu haiendi bana. Ni kama hapa kwenda kwa mpiga ramli, shirk. Ibada ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa fi sahih Muslim min hadithi Jabir anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, tunasema ahalla bitauhid. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam alileta tahlil kwa tauhid, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, labbaik innal hamda wa ni'ma, mpaka mwisho. La sharika lak, Allah subhanahu wa ta'ala hauna mshirika, manake anakiri kwa tauhid. Wa madha alayhi salatu wasalam yuraddidu kalimati tauhid, akawa Allah subhanahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam haachi, anaendelea kuikariri hii kalima ya tauhid fi tariqihi ila Makka, kwa njia yake akienda Makka kufanya hii ibada ya hija, wa fitanaqulatihi, na pia zile sehemu ambapo kwamba anagura katika hizi ibada za hija, baina al-mashair hata atama hajhu, mpaka kamaliza hija yake yote. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na pia namna alivyotufundisha hakuacha kuikariri neno la tauhid. Kwa hivyo inamaanisha hija yote ni akida jamaa, hija yote ni tauhid, kwamba nukta muhimu sana binadamu inafaa jue, na mtu anafaa jue ibada ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sawa, ndio anasema falhaj ruknun rakin min arkani hadha din, ni nguzo madhubuti miongoni mwa nguzo ya hii dini. Wala yajibu illa maratan wahida fil umri, hawezi basi ni wajibu kwako mara moja tu, kiwa mara moja sawa. Wa ala man malaka zad warahila, ni kwa nani? Si kwa kila mtu. Man istata ilayhi sabila, ile kwamba ana uwezo wa kwenda, sheria imemwajibishia ni mara moja tu. Wa mundu yakhruju alhaj min baitihi qasidan baiti llahi alharam, na huyu mwenye kuhiji Akiwa wakati anapokwenda hija akakusudia tu, mimi namkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsuhu fi ibadatin, bali ibadatin mutatabia, bali ibada zingine zote wewe ukifanya ifanye tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe min qawliya, iwe ni ibada ya maneno, wa fi'liya, na pia iwe ni ibada ya matendo, wa malia, pia iwe ni ibada ya mali. Kule atatoa atasema bana, mimi natoa sababu najua wengine wanasemanga sitoangi, nimetoa leo mmeona. Ifanye lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema yajidu halawatuha fi nafsi, anapata utamu katika nafsi yake akifanya kwa ajili gani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya maneno, ibada ya vitendo, ibada ya mali, anapata utamu wake ikiwa ataifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia watilawatuha ala lisanihi, na kuikariri katika mdomo wake. Napoleta hizo ibada za kimaneno, basi yeye husikia raha. Kwa nini? Kwa kuwa hajamkusudia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Jamaa anasema watazdadu saadatihi kullama akmala wahida wa shara fil ukhra, na anazidi kupata, yani kupanda daraja. Kila kimaliza ibada nyingine anaingia kwa ingine. Nini? Katika hiyo ibada ya hija. Pili, katika siri, hikma, durus, ibara inayopatikana katika ibada ya hija, alhajj ibadatun qadima, hii ni ibada ya zamani jamaa. Qidam alkaaba ni ibada ya zamani. Wa bayan hajjul anbiya ila baitillahi al-atiq, na pia maanbiya pia walifanya hija wapi? Baitullah al-atiq. Fi sahih targhib an Abi Musa al-Ash'ari anasema qad marra bi sakhra min ar-Rawha. Rawha ni mji ama ni kijiji, mantika baina Makka wa Madina, sema kama kilomita 80 hivyo, sawa. 70 nabii, anasema katika hiyo mji hiyo walipita manabii takriban 70. Wanaenda wapi? Wanaenda kufanya ibada hija. Minhum Musa nabiyullah, miongoni mwao walikuwa ni Musa, hufata na kiomgutupu, wanaenda kufanya ibada hija. Alaihim alabaa, amefunga kitambaa ama kijishuka. Ya ummuna baitullah al-atiq, ya ummuna ay qasidun, wanakusudia kwenda kwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala wa zamani. Kwa hiyo inamaanisha hii ibada pia mambia walifanya. Bi maana ni ibada mzito, ni ibada mtu anafaa achukue ibra, ni ibada mtu anafaa achukue mazingatio. Wale wako pale, wewe uko hapa, lakini iwe namna fulani ya wewe kubadilisha mwenendo wako, iwe namna fulani ya wewe kupata ibra. Ikiwa maambia pia walifanya hizo ibada, bila shaka na maisha ibada ni kubwa, sawa. Wa fi haji kadhalika, katika haji pia kuna kitu inaitwa tahsilu li taqwa Allah, inapatikana kitu inaitwa uchaji Mungu. Wa ta'dhim li sha'airillah, na kuadhimisha sha'airillah, sawa, allati hiya min taqwa alqulub, amekomba ni katika uchaji Mungu wa moyo, kama qala alayhi allamul ghuyub, dhalika wa man yu'adhim sha'airallah, mwenye kutukuza alama za dini ama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka, fa innaha min taqwa alqulub, hizo ni dalili kwamba huyu jamaa moyo wake unatakwa. Qala wa qala subhanahu, anasema lan yanala Allah luhumuha, watu wanapochinja Allah si eti Allah na haja na hizo nyama, la wala dimauha, wala hizo damu, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nini? Walakin yanaluhu taqwa minkum. Kubwa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia takwa. Kwa hivyo katika ibada ya hija pia miongoni mwa hikam kubwa zaidi ndio sehemu ya mtu kuongeza takwa yake, kwa kuwa ibada yote unaifanya lillah. Asema wayakunu ta'dhimu sha'air, na inakuwa mtu kuiadhimisha alama za dini, alama za Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza bimahabbatiha, kwa kuipenda, wa ta'dhimiha, na kuitukuza, wa adaiha ala wajhi alladhi yurdi Allah, na kuitekeleza kwa njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Wa sha'irullah, na hizi alama za Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha alama za dini hizi, kathiratun, ni nyingi, wa mutanawi, na ziko sampuli mbalimbali. Famia asema kuna ashairul makania wa shairu zamania wa minha adh-dhahira wa minha al-batina. Hasa anaanza kuitaja. Fa min ashair al-makania, katika shair ambapo ni za kimakan sehemu, kwanza almasajid, ni misikiti, bishaklin am, misikiti yote. Bimaana ukifika misikiti lazima utukuze misikiti, na kutukuza misikiti ni mtu kwanza ajilazimishe na adabu ya misikiti. Katika hii katika alama ya dini, shairillah.
Sawa, katika adabu za misikiti lazima mtu ahakikishe kwamba yale yote ambayo kwamba ni katika zile akhlaq mtu anafaa nao akiwa misikitini aifanye. Swali misikitini na pia kuadhimisha misikiti. Wanasema kuna kitu inaitwa ta'mirul masajid, kuisimamisha misikiti. Ta'mir wakagawa sehemu mbili, wakasema kuna ta'mir imaratul hisia wa imaratul ma'nawiyya. Maanawia ni kuisimamisha misikiti kwa ibada. Watu wasimamishe msikiti kwa ibada, ipatikane durus kama hizi, ipatikane watu wanafundisha Qurani, ipatikane swala za jamaa kubwa zaidi kwa mwanaume, swala ya jamaa muhimu sana, na mtu ajitahidi sana kuswali swala ya jamaa misikitini ila kwa udhu. Hii pia ni kutukuza hii shair katika mishaira. Sawa. Wa adhamuha almasajidu thalatha, na kubwa zaidi ni zile misikiti tatu. Kwanza we almasjidul haram, msikiti wa Makka jamaa. Pili walmasjidun nabawi, msikiti wa Mtume, msikiti nabawi. Na tatu walmasjidul aqsa, na msikiti wa Aqsa. Hizi msikiti tatu lazima mtu aziadhimishe hizi. Wa ta'dhimuha yakunu bitamiriha wa ta'abbud fiha. Nimesema inakuwa ni kuisimamisha ta'mir, na ta'mir ni za kwa hisia ni kujenga, kutoka jenga misikiti, kusimamisha misikiti. Lakini ikijengwa misikiti jamaa, ijengwe kwa ajili ya Allah. Si kama misikiti zetu bana. Ndo wale majamaa wale baada ya vita vya Badr, kasi sijakosea, walipoona kwamba wameshindwa na Mtume sala salam, wakaunda wakafanya takhtit, wakapanga njama. Njama gani? Sema Mtume huyu nafaa tupange vile tutamaliza huyu. Kwa hivyo wakaketi, fikra kubwa ikakuja ni tuunde misikiti. Tukishaunda msikiti tumuite, atakuwa ndio chief guest, akuja afungue misikiti. Kwa hivyo akifika tu na sisi tumalize. Basi wakaunda, wakafanya. Allah subhanahu wa ta'ala akamleta, akampatia Jibril. Jibril akamletea wahi. Wahi gani? Akamwambia la takum fihi abada, huko usiende kabisa. La takum fihi, amr, usiende huko kabisa. Bali ya misikiti ikaitwa Masjidu Dirar, misikiti yenye kudhuru watu. Nani? Waislamu. Kwa kazi yao ilikuwa ni irsadan liman haraba Allah wa rasulah. Kazi yao ilikuwa ni kufanya irtibas, ili kuvunja kwanza jamaa. Jamaa ni kitu muhimu sana. Ndio kuona katika karia moja katika mafukaha wanasema isipatikane Jumaa mbili, isipatikane Jumaa mbili kwa karia. Kwa nini? Ile jamaa ni muhimu. Sasa mimi nitaona hapa nipige pige hesabu nione hapa nina wateja kidogo hapa, nikifungua hiyo box ya Ijumaa naweza pata kitu, naeka misikiti yangu. Hii ni katika Masjid Dirar, hii ni kuvunja safu, ni kuvunja jamaa. Sawa. Kwa hivyo Mtume akaambiwa la takum fi abadan la masjidun walakin kum, lakini simama. Msikiti gani? Usisa ala taqwa, msikiti ambao kwamba uliasisiwa katika misingi ya takwa. Kwa hivyo leo watu, ili lengo la kuna misikiti imepotea. Na ukiangalia vizuri hizi misikiti zetu hizi si misikiti ambayo kwamba zilikuwa misikiti za watu wale wema waliotangulia. Lengo letu, malengo zetu ni tofauti. Mimi nitaunda misikiti, nikifika hapo nimeunda misikiti kwa lengo sababu nimesikia Ramadhani kuna nini nini nakuja, kwa hivyo mimi ndo nataka nikuwe hapo. Wewe ndio chama ni wewe ndio secretary, wewe ndio mimi ndio kila kitu. Ikija na wanasema watu kesho tutaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ile aya Mwenyezi Mungu anasema innama ya'muru masajid Allah man amana billah, mpaka mwisho wa aya, kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha wasimamie misikiti yake kina nani? Man amana billah, kwanza wenye ambao kwamba wanaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa. Kwa kuwa misikiti ndio sehemu ya kuunda society. Ndio ukiona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama kutoka Maka kwenda Madina alifanya nini? Bana masjidahu sharif, aliutengeneza msikiti wake mtakatifu. Kwa nini? Kwa kuwa alijua misikiti ndio center, hiyo misikiti ndio mali ya kila kitu, ili kuleta watu pamoja. Na misikiti ilikuwa ndio markaz kubwa mpaka katika markaz ya ilmu. Wewe angalia wale wema wote, wale maulama wote ambao kwamba wametangulia, walisoma wapi? Bila shaka walisoma kwa misikiti. Na kazi kubwa ya misikiti ni kubadilisha society. Na society kuna kina mama, kuna watoto na kuna wazee. Hawa watu wote lazima wa benefit na ile masjid. Na nikisema ku benefit, si eti usikie kuna unga kwambia fulani kuna unga kilo 2 kuja chukua hapa, hapana. Benefit kubwa Wanafaa wapate ni ilmu. Yaani nafaa misikiti iwe iko hai. Wewe utapata leo penginepo ni akina mama zetu, mtu amekufa hapa, hawajui la kufanya. Kuosha hawawezi. Hii shughuli ilikuwa inafaa tuwe wapi? Ilikuwa inafaa hiyo misikiti ndo mwangaza. Na ukienda sehemu upate watoto, hiyo sehemu misikiti iko sawa, madrasa iko sawa, elimu ipo, bila shaka tutapata ile area ina nuru. Bila shaka utapata ina nuru. Lakini sasa mimi nitaunda misikiti kwa lengo lingine. Lengo yangu ni vunje jamaa. Ndio na hapa na pia mimi nikipata watengele safu moja mbili haina shida, haina. Alafu naenda na menu ya watu. Mnasemaje? Sisi tunaona bwana, wacha Ijumaa iwe dakika 10, dakika sawa. We, kesho tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wanasema miongoni mwa sababu ya kuharibika kwa mujtama, ningekusudia Gen Z, kubwa zaidi ni misikiti kutosimama na dauri yake. Dauri nini? Kutocheza pati yake ambayo kwamba ilikuwa inafaa icheze. Pati yake nini? Pati ya misikiti kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba hii mujtama ambapo kwamba kuna Waislamu hapa inaongozwa ama inakuwa katika mamkuzi ya Kiislamu. Watu wameteta, kuna uzu misikitini. Ishu kadha misikitini. Elimu misikitini. Bila shaka sehemu itakuwa. Ndio mimi nasema kina maulama wengi, kina Ibn Abbas, kina Mujahid, wote walisoma misikitini. Mpaka wale wengine wasemanga mimi nililazimiana na Ibn Abbas misikitini zaidi ya miaka 17. Nasoma nini? Ilmu. Lakini sasa siku hizi msikiti hakuna tena bwana. Na we miongoni mwa maswali mazito mtu ataulizwa kesho. Watu wanasema, kuna kauli inasemanga amwalul am sum. Yani mali ya umma ni sumu. Ukiwa unatarajia kutajirika na mawakfu za Waislamu, kutajirika na misikiti, tambua hiyo ni sumu. Kesho utakuja nao mbele siku ya Kiyama. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Kwa hivyo misikiti lazima ing'are. Akina mama wasome. Watoto, sisi lengo letu sisi ni watoto tu wanasoma. Mtoto anasoma akienda nyumbani hakuna mtu wa kumrekebisha. Na mbaya zaidi unapatanga mtoto anakuja na yule mtoto ana chama mbili. Mama si Muislamu, baba ni Muislamu. Kwa hivyo tufanyaje? Tunagawa. Aje na kuachia Friday na Saturday, Sunday niwachie mtoto twende church. Wako sawa tu. Tumefanya tumegawa. Je, huyu mtoto ataathirika vipi? Bila shaka atachanganyikiwa. Sasa ni dawa ya misikiti kujua mzazi kama huyo na mama wewe kujeni. Ya sahihi ni hii na hii. Sawa jamaa. Wa shahru Ramadhana, pia mwezi mtukufu wa Ramadhana ambao kwamba tumetoka. Wa ashhurul hurum, na zile miezi minne mitakatifu ambao kwamba Allah alisema fala tadlimu fihinna anfusakum. Sawa. Wa musimu alhajj, na hii msimu haji ambao kwamba tuko ndani yake fiha. Wal ayamu al-ashr al-awwal min Dhul Hijja, na hizi 10 za mwezi ambao kwamba tuko ndani yake inaitwa shairu zamania. Kwa hivyo lazima mtu aitukuze, aiadhimishe. Kisha sema wa min sha'air dhahira, na ile ambayo kwamba ni dhahira ya wazi kama salatul juma, kama swala ya Juma. Na hapa kuna nukta muhimu katika hii swala ya Juma. Wengi tunasahau kwamba swala ya Ijumaa kwa wiki inakuja mara moja. Na kuna ule penginepo maskini, kuna kughafilika, na pia kuna ndio hiyo wakati mwingine shetani amekughilibu saa mpaka kiasi ya kwamba anakuambia usijali, pumzika pumzika. Unafika unapata swala imeisha. Hii siku ya Ijumaa inakuwa na fadhila zake tu. Na mtu akitaka kuiwahi hizi fadhila zake ni akuje msikitini mapema. Na pia ninawaambia siku ya Ijumaa Mtume sallallahu amesema kuna saa, sawa, kuna kijinyakati mtu hatapata hiyo wakati anaomba Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu atamjibu dua yake baada la asiri. Kwa hivyo jikokoto, sijiache, tumie nafasi ya Ijumaa, kuja mapema. Hesabika umetoa sadaka ya ngamia, tulia upate Juma. Mimi na hakika ikiwa utapata Jumanne, yani una train nafsi yako, utapata Jumanne, wewe mwenyewe utaona tu moyo wako unaanza kuyeyuka. Moyo unaanza kufanya ukapata hutuba, sawa, ukasikiza na ukapata hiyo saa ijaba badala asri, wewe mwenyewe utaweza kuona mambo yako inakuwa, mambo yanaweza kufunguka, moyo pia unakuwa mepesi. Lakini ukiona wakati mwingine Jumaa inakuwa ngumu, huo ni shetani. Lazima upige na nafsi yako. Kwa hivyo Jumaa lazima tuiwahi, tukuje mapema. Mtu asikuje wakati imama amepanda. Sababu ukishakuja wakati imama amepanda, wale malaika uketi mlangoni washafunga nini? Kitabu. Kwa utaandikwa jina nani? Sasa utaandikwa kitabu ya nani wewe?
Yeye Ijumaa hujaandikwa kitabu ya malaika, utakuwa kitabu ya nani? Bila shaka itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ni mtu bora mtu ajitahidi. Wewe kuja mapema. Wewe unapiga time hapo, unaswali saa ngapi? Saa fulani. Labda saa 5:30 mimi niko msikitini. Niko labda penginepo nikikaa sana nitasinzia, unaruhusiwa, unaweza kuja ukisinzia ukatoka ukaenda kuosha uso ukafanya nini? Ukarudi. Kwa hivyo Ijumaa jamaa tung'ang'ane. Na pia jamaa mimi nimesema sisi Mwenyezi Mungu anatustiri. Laiti kila mtu atafungua kifua yake akuonyeshe shida yake, tutakimbiana. Unaweza sana mpiga kanzu yake hapa na marashi marashi ya kuombaomba mipaka poko, natamani nikuwe kama yeye. Lakini ukipata kwa kona pale katika zavi ile dua naomba, sema ukasema afadhali. Lakini tumepatiwa silaha bana, tumepatiwa dua. Kama hizi misimu mtu anafaa tumie. Ijumaa jamaa usiache. Na wewe angalia katika fadhila za Ijumaa, wanasema moto wa Jahannam kila siku inakokwa, inaongezwa moto, isipokuwa tu siku ya Ijumaa. Ikifika siku ya Ijumaa hiyo kazi jamaa acheni. Kwa nini? Kuadhimisha hii siku. Bi maana hiyo siku watu watafanya ibada sana. Kwa hivyo hii siku jamaa tusiache bana, tung'ang'ane nayo. Wakadhalika anasema salatul juma wal idaini fil musalla, na pia idi mbili kwenda kuswali katika mswala. Hii pia ni katika alama kuonesha kwamba katika mishaira ambayo kwamba ni dhahira. Pia anasema pia kadhalika wal udhiya, pia kule kuchinja. Jamaa kuchinja bana. Sisi hapa katika kuchinja sisi tushajiweka ile itikadi mbaya kwamba sisi ni watu wa kupokea. Na tusipopokea siku tutaleta fujo. Vipi bana Arabu vipi? Nyama haijakuja, unatusi, unatukana, unalaani. We, hii ni itikadi kavukavu hivi bana. We, mtu ana uwezo wa kuchinja, ani achinje. Na kuchinja huko labda Ijumaa labda tutaongelea umuhimu wa mtu kuchinja. Mtu anapata fadhila gani ukichinja? Yaani unapata fadhila kubwa sana. Sasa kwa hivyo una uwezo. Wengine wakasema inaruhusika hata mtu akope. Afanye nini? Akope akijua nitapata, kakopa kwa ajili ya kununua ile udhuhia. Sawa. Namshi wa sha'iratul adhan, na pia kuna alama moja kubwa ambayo kwamba ni adhana. Jamaa, adhana hapa sisi tunasahau. Wengi katika sisi huwa hatuitikii adhana. Na muadhin anapoadhini nafaa uitikie adhana. Urudie. Na wanasema wa ta'dhimu hadhihi al-akhira yakunu bitirdadi nida, ni wewe kurudia anavyosema Allahu akbar, ukarudia Allahu akbar, waraa almuadhin, nyuma ya muadhin. Kisha kubwa zaidi wa hudhuri salatul jamaa, na wewe uhudhurie swala ya Ijumaa, si Ijumaa, swala ya jamaa afwan. Kwa hivyo ukisikia adhana unaacha shughuli zako. Ndio mimi nilikuwa nasoma tikrar moja katika majamaa zetu wa Saudi Arabia, ningewasomea hapa. Aliandika kuandikia FA ya Saudi kwamba inapatikana sana bwana, ninyi mna watu katika wanachelewa katika swala. Kwa hivyo naomba bwana, hizo mpira zetu hakikisha mnaweka wakati ambao kwamba si wa swala. Iko hiyo barua. Nani? Fahad wa Saudi. Kuonesha bwana, bwana wewe hii adhana bwana. Na adhana ikianza kupotea ndio ibada inapotea. Ndio ibada inafanya. Kwa hiyo ukisikia ile adhana wewe unafaa ujibu. Na kwa kijibu kubwa ni ukuje swali. Wa min sha'iril batina asema kullu ibadatin shar'a Allah sawa taadiyatuha ba'idan an a'yunin nas, ni ibada zote ambazo kwamba mtu anaifanya mbali na macho ya watu, kama qiyamul layl. Kama hiyo ni yako bana. Qiyamul layl ile ni wewe mwenyewe unajifanyia, na kule kusimama qiyamul layl kama za kufunga. Na mimi nakupatia kaida, siku zote ukifanya kitu lillah, mimi nakupatia ichukua, usiache, faida yake utapata. Hata hizi ibada za siri ndio ibada za nguvu. Sasa wacha ile watu wanakuona, zile za siri ndio ibada za nguvu kabisa. Kwa hivyo asema minha a'malul qulub wa qiyamul layl, na pia kubwa zaidi watarku dhunubul khalawati, na kuacha dhambi za pembeni. Khalawati ni kwamba watu hawakuoni. Na mimi sema ukiwa na hii mzee mzima hapa, dhunub za khalawati zinakuwa ni mingi. Jamaa alikuwa akisema idha khalauta, ukiwa peke yako, fala taqul khalautu, usiseme niko peke yangu, walakin qul alayya raqib, lakini sema kuna mtu ananiona. Nani? Allah. Kwa mtu akiwa peke yake ni hakikishe kwamba ile mambo ambayo kwamba anaweza fanya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni afanye. Ndio kesho mtu ataletwa siku ya Kiyama, Anasema atakuja na hasanat amthal jibali tihamatin bayda, atakuja na hasanat mfano wa mlima Tihama, yani hasanat nyingi. Lakini mtu kama hali yake itakuwa vipi? Ni mtu ambaye kwamba idha khalau bimaharimillah intahakuha, akiwa peke yake yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha anaifanya. Kwa hivyo atakuja mambo yake yote ni habaa manthura, akiwa peke yake bas, yani yeye ni Firaun, akiwa mbele ya watu Abubakar. Kwa hivyo hizi dhambi za siri siri ni hatari jamani, ni hatari. Sasa kwa mtu achunge sana. Wasema wa fil haji kadhalika ta'dhimu li dhikri llahi jalla wa ala. Pia katika haji panapatikana ukubwa wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio aya yasema fa idha fattu min arafatin fadhkurullah, mkitoka Arafa tajeni Allah. Inda al-mash'ari al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi la min ad-dhalin. Bado si hapo, wayadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumatin, tajeni Allah ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, pale mkichinja pia mtumkumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala. Fakulu minha wa at'imu al-ba'isa al-faqir. Bado tu katika ibada ya hija bado Allah mtajeni yeye, wadhkurullah fi ayamin ma'dudat. Ndio anasema wa dhikrullah, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yakunu fi kulli waqtin wa hini, na kwa wakati wote na saa zote kumtaja Allah usiache. Wa kullu zamani na makani, na zama zote na sehemu zote. Lakini anasema lakini yataakadu fi tilka al-ayami al-fadla, inakokotezwa sana katika hizi masiku matakatifu. Wal amakin at-tahira, na masehemu kama tahara. Wal hujjaj yatafawatuna fihi tafawutan adhima, na wale mahujaji wale wanatofautiana hapa katika ibada ya hija kwa namna wanavyomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qayyim anasema katika Wabil Sayyib, afdal ahlu kulli amalin, bora ya mwenye kufanya kila amali nani? Aktaruhum fihi dhikra lillah azza wa jalla, mwenye kumtaja Allah sana. Asema afdalu suwam, bora katika watu wa kufunga nani? Aktaruhum dhikra lillah, ni mwenye kumtaja Allah sana. Wa afdalu mutasaddiqin, pia bora wenye kutoa sadaka nani? Aktaruhum dhikra lillah, ni wenye kutaja Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wa afdalul hujjaj, bora katika wenye kufanya hija nani? Aktharuhum dhikra lillah, ni wenye kumtaja Allah sana. Wa hakadha wa hakadha fi sair ahwal, pia katika ibada zingine zote. Kwa hivyo dhikrullah jamaa, kitu muhimu, siache dhikr. Na bali ukiangalia tukaleta kwa kitabu kingine ndogo Hisnu Muslim, imekutaja imekuletelea madhkari adhkari hapo. Hizi adhkari jamaa zina faida, na wewe hautajua ina faida mpaka ya kusibu yatakayokusibu. Mimi nitapatia mfano mmoja, adhkari ya kuingia chooni. Adhkari ya kuingia chooni ina faida nyingi. Wewe unaposema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, wewe angalia tafsiri yake nini? Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, Mwenyezi Mungu niweke mbali kutoka nao majini al khubuthi wal khaba'ith, hao majini wa choo ambao kwamba ni wabaya, khubuthi wal khaba'ith, wa kike na wa kiume. Kwa hivyo ukileta ile dhikri, bila shaka unataka kinga kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa we huwa huleti hizo dhikri kwa kuwa sehemu huko ni sehemu ya majini huko, wewe unaingia tu ngetozana vipi choo ya nyumba, choo ya ni choo, labda tu kama kwa nyumba haitaitwa choo basi si choo, lakini ikiwa kwa nyumba jini itabaki ni choo, basi pia hapo lazima ulete dhikri. Kwa hivyo unapata mtu anashikwa na mambo, mtu hajui alipatikana nao wapi, kumbe alishikwa na majini wa choo. Na hakuna majini wabaya kama majini wa choo, wanakuharibu kabisa. Ukikaa hivyo unasema nimerogwa bana, kumbe ulijiroga mwenyewe. Haje we hizi mambo madogo madogo ulikokiacha uyafuate. Wewe angalia mpaka kukula, unaambiwa leta dhikri, bismillah. Sawa. Ikiwa utaleta bismillah utamtaja Allah, kuna mabeshte wako juu. Wewe unapiga tu, unaletewa ushibi, unapiga tu, kumbe ukuli peke yako. Piga sinia tatu inoto anashtuka nini mzee? Haujaleta dhikri bana, bismillah. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu hatajwi mpaka katika chakula, unakula na nani? Unakula na nani? Unakula na mashaitani. Kwa kuwa kuna wale maamirul bait, na nyumba zote kuna amirul bait. Kwa hivyo ukienda kwa keja ukiambia jamaa, wewe mzee tafadhali sitaki ngoma hapa, na iwe ni ukweli hutaki ngoma, sababu kuna watu wanaishi hapo. Na amirul bait wanaishi vile nyinyi mko. Mkiwa nyinyi watu wazuri, amirul bait pia atakuwa ni kama nyinyi tu, ubad, suwam. Lakini kwa nyinyi mchanganyiko watakuwa hivyo hivyo. Leo Qurani, kesho amirul bait pia kwa hivyo. Na amirul bait Moja dalili za huyu jini Amirul Bait ni watu kutosikizana nyumbani. Kila ukienda ni fight. Kila ukienda ni hakuna, yani hakuna utulivu. Na anafanya kazi Amirul Bait. Anafanya taharishi watu wagongane. Na ukichunguza vizuri, ukiangalia vizuri, ukipiga darubini ukiangalia zile nyumba kuna haikosi mizozo manini, utapata hiyo nyumba haina ibada. Hiyo fanya research mwenyewe. Ukishafanya research, uzia Tuko News na utapata pesa. Utapata nini? Hiyo pia ni njia moja ya kutafuta riski. Kwa hivyo ile dhikri inasaidia jamaa. Angalia mpaka katika jimaa unaambiwa leta dhikri. Pale Mola anasema ikiwa hautaleta dhikri, kwa kuwa faida kubwa ya dhikri ni kwamba huu mtoto ikiwa itakuwa ndio sababu ya mtoto kupatikana, basi huyu mtoto miongoni mwa fasiri wanasema itakuwa ndio sababu ya shetani kutomdhuru. Kwa hiyo wakati mwingine mzee wasikii, ndugu yangu, mama alikuwa mjamzito, haya mzee akuleta dhikri, Allahumma jannib shaitani razaqtana, angalia mambo sasa, anabeba mimba kwa tabu. Kwa kuwa si nikana kwamba musharaka mzee alikuwa anashirikiana nani na jini. Kwa hivyo jamaa, dhikri ni kitu muhimu, siache mtu afai kuacha dhikri, ni kama silaha kwa huyu muumini. Kwa hivyo mkubwa haji hiyo inapatikana. Allah anasema wa ataku, miongoni pia mafaida bana za ibada ya hija ni iqtida bi sayyidil anbiya alayhi salatu wasalam wa ihya li sunnati, ni kumfuata sayyidul anbiya na kuhuisha sunna yake. Allah anasema wama atakum rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala alayhi salatu wasalam litakhudhu manasikakum, pata kuchukua ibada zenu mfahamu vizuri. Kwa nini? Fa inni la adri la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhi. Tumewafundisha watu ambaye angalieni vile ibada inafanywa. Kwa hivyo mtu kule kufanya hii ibada hija ni kuhuisha sunna, sawa, na kufuata sayyidul anbiya kama vile alivyofanya. Wana Umar anasema kule kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema anau kana yuqabbilu alhajar, alikuwa kibusu ile hajar al-aswad, wa yaqul inni la a'lamu annaka hajar, mimi najua ni mawe bana, la tadurru, haudhuru, wala tanfa, wala unufaishi, lakini kwa nini mimi nafanya hivi? Walaula anni raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka, kama sikuona mtume anakubusu wewe, mimi singekubusu. Lakini anafanyia kwa nini? Iqtidaan bin nabii sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna nukta kubwa. Nukta gani? Umuhimu wa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nasema siku zote wallahi, dini ina mizani. Na ukitelezeka na kitu usijiamulie. Fasal man ahla dhikr, uliza wajuzi. Kwa bila kuuliza wajuzi utakuja kupata unaingia kwa shimo, kutoka ni mtihani. Kwa hivyo hii ibada hija miongoni mwa darasa tunapata ndani yake ni kumfuata nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ni nyingi jamaa, sijui tuchukue gani tuache gani. Alhajj, haji hii yudhakiru al-umma, inakumbusha umma biimkaniyatul wuhda wa nabdhu al-furqa, kubwa sana. Inawezekana Waislamu wakawa pamoja na wakose kufarikiana. Angalia, na saizi ukiangalia Waislamu kila mmoja njia yake, na bali imepatikana shida yako ni yako, si yetu. Lakini hija, hii ibada hija kuna funzo. Funzo gani? Anasema kwa tunawezekana. Kitu gani? Tunaweza kuwa kitu kimoja na tunaweza tupa furqa zetu zote. Tunasema fa inna hadhihi al-amwaj al-bashariyya, wimbi la watu wengi, min ubadi rahman, katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, qad ijtama'u fi sa'idin wahidin, wamekusanyika katika kiwanja kimoja, liadai manasik al-hajj fi nidham, katika nidham wa intidham, mubtaghina ridha rahman, wote wanataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala wote. Kisha wamuttabi'ina sunnata khairil anam, na pia wanafuata sunna ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote katika hija. Mtume alifanyaje hapa kadha, Mtume alifanyaje hapa kadha. Kwa hiyo inawezekana sisi pia kukusanyika kwa mamvuli gani? Kwa hii mamvuli ya nani? Ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sema hana alaihim kulla shay'in tarakuhu min, yani wameona kila kitu kwamba wamekiacha, wameona ni duni, haina maana. Anasema firaq autan, wameacha miji zao. Mtu akifika pale tena mji wake tena si kitu sawa. Watijara, mtu ameacha biashara yake, lakini akifika pale na biashara si kitu.
Wa ashghal, pia ameacha shughuli zake, akifika pale na tena si kitu. Wataraka subha wal khalan, akaacha marafiki na marafiki wake wa ndani. Kisha sema faqawiyat rabitatul ukhuwa, pakawa na nguvu muungano wa kiundugu, wal mahabba, na watu kupendana, bainahum, baina yao. Nini hija? Wataazat almadahir at-taawun, na ikaonekana bwana watu wanasaidiana taawun, washafaqa, watu wakawa na huruma na rahma, fima bainahum fi jawi iman, lakini katika nini? Katika imani wote. Badi yajizu an wasfihi al-lisan, hatuwezi sema bwana, hatuwezi sifia, hatuwezi zungumzia namna gani watu wanapokuwa pamoja. Wakati gani? Wakati wa hija. Kwa hiyo maisha bwana, inawezekana bwana Waislamu wote kuwa chini ya bendera moja. Na hii kimoja aliposema wa fi tauhid alhimamu alittihad, au wa fi tauhid alumam attihad, katika tauhid, mavuli ya tauhid ndiyo watu waungane, watu washikane, na hii itakuwa ndio nini? Ndio sharaf ya Uislamu. Mzee, sijaenda sana eh? Wallahi kama sasa imeenda kidogo, naona tuachie hapo ndugu zanguni.
Fanya hivi. Tunaweza jibu maswali mbili tatu.
Maswali mbili tatu.
Na tunaomba kesho inshallah.
Hiyo ni maombi yako sasa kwamba kesho.
Tunaomba kesho inshallah tuendelee kidogo, ama mnaona aje? Kesho tuendelee? Rai kama hiyo, kesho tuendelee ama leo iko sawa? Yeah. So kesho inshallah.
Kisha tutajikaza hizo masiku tuko. Leo ni Monday, leo ni Tuesday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday inshallah tutazungumzia mambo.
Inshallah. Tuesday, Thursday, Friday.
Thursday tuzungumzie mambo ya Arafa.
So
Thursday na Friday tuzungumzie mambo ya Arafa. Saturday hiyo siku ya Arafa tuzungumzie mambo ya kuchinja. Alafu tuonane Mungu akijalia masiku mengine.
inshallah. Inshallah.
So kika kuna swali labda
Mimi nilikuwa na mbili kwanza. Nilikuwa na swali mbili. Ya kwanza ni unaweza unganisha, tuseme ni ya mbili kwa kichinjo moja. Tuseme ulikuwa na kika, ulitaka kufanya kika yako na
dakika tofauti na kuchinja.
haya. Haya. Then ya pili ni ukisema mambo ya